Utakamatwa, kuwe kiza ulimwenguni, moshi dukhan utatokea, haujawahi kuonekana moshi kama huo. Nar, moto utatokea, haujawahi kuonekana moto kama huo. Tuluu shamsi min maghribiha, jua litatoka kutoka magharib badala ya mashariki, halijawahi kutokea jua. Khuruju dabba, atatokea mnyama atakuwa anazungumza, kuwazungumza na watu. Yajuju wa Majuju, watatokea hawa watu wanaoitwa Yajuju wa Majuju. Zote hizi ni alama za kiyama kubwa kubwa ambazo zitatokea na Isa alayhi salatu wassalam na huyu Masiha Dajjal ambaye tumemzungumza katika moja katika hutuba zetu, tumemfahamu vilivyo fitna yake. Atakuwa huyo mtu anadai uungu, na Mtume ameeleza kwamba wa maahu jannatuhu wa naru, atakuwa na pepo yake na atakuwa na moto wake. Fajannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, pepo yake ndo moto wa Mungu na moto wake ndo pepo ya Mungu. Kwa maana kwamba ukimwamini wewe unaingia peponi kwake, ukiingia peponi kwake unaingia motoni kwa Mungu, na ukimkufuru unaingia motoni kwake, ukiingia motoni kwake unaingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakuwa wanamfuata kwa sababu ana kauli ya'muru samaa fatumtir, anaiamrisha mbingu inatoa mvua. Kiambia mbingu lete mvua, hapo hapo kunanyesha. Na ardhi fatambut, akiambia ardhi toa mazao, hapo hapo inatoa. Natoa laali dhahab almasi zilizoko chini ya ardhi zinatoka, fatatbahu kalyasib, zinamfuata lulu, almasi, dhahabu kama vile nyuki zinavyoandamana. Anakwenda kwa spidi kubwa, leo yuko hapo, utasikia sasa hivi yuko hapo, na watu wanamfuata. Na ukimwambia nataka miujiza, ngombe unataka nini? Nitakufufulia wazazi wako wawili. Anawafufua baba na mama, kumbe ni mashetani wawili wamefanana, mmoja huyu mzee fulani na bibi fulani. Wale wanakuambia baba, huyu ndo Mungu wako, muamini. Unasema nimekuamini. Ukiamini unakufuru, unaingia katika moto. Na Mtume anasema ameandikwa hapa kafir, na kila Muislamu anasoma. Mtume akasema akitokea mimi nipo, msiwe na wasiwasi, fa ana hajijuhu, mimi ndo ngome ya mtu huyo. Lakini akitokea mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja atajijua mwenyewe. Waqra'u, nasomeni awakhiri au fawatiha suratul Kahfi, mwanzo wa suratul Kahfi, kwani hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Suratul Kahfi ukihifadhi aya 10 za mwanzo, hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Sasa inaonyesha wazi kwamba huyu bwana anatafuta jina, na mara nyingine kaida inasema khalif toraf, ukitaka watu wakujue sema mambo ya kukhalifu khalifu tu. Sasa hivi ukianza kwa mtu ambaye una mabishano mabishano hivi, mambo yako kinyume kinyume tu, hii ardhi wewe ukasema hapana, hii mbingu hii, hii mbingu hii, sasa hivi utajulikana na watu. Ile mbingu ukasema la, ile ardhi ile, sasa hivi watu watakujua. Ukiwa mtu mukhalafa mukhalafa tu, ukasema bwana, mkono huu si wa kulia, huu ni wa kushoto, watu watakujua sasa hivi. Au ukisema kama huu mkono wa kulia, huu utakuwa wa kucheka, watu watakufahamu sasa hivi kwamba huyu mtu yupo. Sasa na yeye anataka kujionyesha kwamba na yeye yupo. Mtume hakubakisha kitu na Uislamu haukubakisha kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma faratna fil kitabi min shay, na Mtume anasema ma taraktu shay'an illa bayantuhu lakum, kama ni khairi nimebainisha, kama ni shari nimebainisha. Taraktu alislama kama hajjatil bayda, kama vile kitu cheupe ambacho hakina kiza ndani yake. Hata Dajjal kaelezwa atakuwa vipi, hata Masih al-Mahdi kaelezwa atakuwa vipi. Kisha Mtume akamsifu mpaka umbile lake, anasema tawilul qama asmarul laun, ni mrefu wa kimo, mzuri wa umbo lake. Anasema ajla aljabaha, kuna nywele zinashuka kutoka katika kichwa chake, yani nywele zake zimenyanyuka katika kichwa chake. Aqna al-anf, yani pua yake imenyanyuka kutoka katika katikati ya mti wa pua. Na aqna al-anf, kuna pua aina mbili. Anasema aftasul anf, aftasul anf ni pua ambayo haijanyanyuka.
Aqna al-anf ni pua ambayo imenyanyuka. Mtume akamsifu huyu kwamba pua yake imenyanyuka kutoka katika wasat, katikati ya pua yake, na hapa imeingia ndani kidogo, maanake sio pua kama ambayo ni aftasul anf. Kisha akasema vile vile mtu huyu atakapokuja katika ulimwengu atakuwa jina lake ni kama jina langu na jina la babake ni kama jina la babake. Sasa mtizameni Mahdi wa Kilosa, ndivyo alivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyo. Au anataka kuingia tu katika kuchafua? Maana sisi tunachafuliwa dini yetu baada ya sisi wenyewe kuichafua, mpaka watu wanatushangaa. Kila mmoja aliokuwa anataka kutupa mambo yake ya ajabu ajabu utamkuta katika Uislamu. Yule aliyotokea Sudan ambaye amenyongwa katika serikali ya Jaafar an-Numairi kama sijakosea, alikuwa anaitwa Mahmud Taha. Yeye alikuwa akiwaambia watu kwamba yeye ni mtume, na utume wake yeye kuna mambo ambayo ni ya takhfif kayaleta. Mmoja katika mambo ya takhfif, ilgha'u sala, swala hakuna tena kusaliwa. Kisha tumefanya ibada, sasa hivi ni wakati wa kupumzika. Kisha anatoa aya katika Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu amenituma mimi, natumia Qur'ani kwamba tusisali tena kwa sababu sala tumeshasali kwa muda mrefu. Anasema Mwenyezi Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala ilikuwa wakati huo ambao umepita, sio wakati wa leo. Kwa hiyo ilikuwa wakati huo wa Muhammad na wenzake ndo kitabu mawqut, nyakati maalum. Sasa kwa wakati wa sasa tunaambiwa kwamba ni past tense. Katika lugha ya Kiarabu ukienda kana utaona ni fi'lu madhi naqis. Kana ilikuwa, kana huko sio leo. Kwa hiyo sala ilikuwa, wafuasi wangu pumzikeni, msisali. Watu wenyewe wavivu wa kusali, wakisikia mtu anasema sala hamna tena, unaona kutatokea nini? Msikie mtu mtume, na katika utume wake anasema sala hamna tena. Kama Musailima al-Kadhab alipotangaza kwamba yeye ni mtume, akaambiwa tupe miongoni mwa mambo yako ya utume. Unasemaje? Muhammad anatuambia tutoe zaka, wewe unasemaje? Anasema mie nasema zaka hamna. Bila shaka atapata wafuasi. Na laitani Musailima al-Kadhab angetokea leo akasema mimi ni mtume na katika utume wangu hakuna kutoa zaka, angefuatwa na matajiri wengi sana, watu wengi wangempenda. Musailima al-Kadhab aliwaambia hivi, watu wakumkubali, na kila mmoja anazionea uchungu mali yake. Kwa hiyo anasema huyu ndo wakufuatwa huyu, tunampenda kuliko Muhammad ibn Abdullah. Na Aswadul Ansi vile vile akadai utume, akamwambia tuambie na wewe aya zako za Qur'ani vipi? Akasema mimi ninayo Qur'ani yangu, lakini sio kama ya Muhammad. Kuna hizo sura inaitwa Suratu Dafda, sura ya chura chura. Si Muhammad anayo Suratul Fil, Suratul Naml, sura ya Al-Baqara, Suratul Nahl, sura za wadudu hizi. Lakini kuna sura moja hakuna, Suratu Dafda, sura ya chura chura. Hiyo anayo yeye Aswadul Ansi. Tusomee basi. Akasema ya Dafda bintu Dafdaina naqi au la tunaqina lalmau takdurina wala sharibu tamnaina rasuki fi tina wa zanabuki fil ma. Ndio Qurani hiyo ya Aswad al-Ansi, ya Dafda bintu Dafda, ewe chura chura binti wa chura chura, naqi au la tunaqina, lia au usilie, lalmau takdurina wala sharibu tamnaina, huwezi kumzuia mnywa maji wala hutochafua maji kwa kelele zako. Aya inasema hivyo, inasema raasuki fil ma, kichwa chako kiko katika maji, wazanabuki fitina, na mkia wako uko kwenye udongo. Amemaliza hapo. Watu wanasema ah, Qur'ani kweli. Mwingine huko Sema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilu, kama ile ya Muhammad Suratul Fil yake anasema ndovu ni nani ndovu, na utajuaje ndovu ni yupi? Ana pua refu huyo ndovu. Alfilu malfilu wama adraka malfil. Al-Ansi huyu Mtume katanaba atauawa na rajulun mubarak Fairuz ad-Dailami, kauawa kule Yemen. Manake kaua watu, akamchukua mwanamke wa Kiislamu baada ya kumuua mumewe akamuoa. Manake sio kumuoa, ni kumchukua kwa nguvu, ightisab. Waislamu akapanga njama ya kummaliza, wakazungumza na mkewe aloibiwa huyu, akamwambia tusaidie tumuue huyu mtu. Akamwambia nitawasaidia, kwamba si tumepanga usiku tutakuja, kwa hiyo usiku wewe fungua mlango uache wazi. Kaambia taban, nitaacha wazi mlango, nyingieni. Usiku amelala na mumewe, akaacha mlango wazi. Jeshi la Kiislamu likaingia likamkamata Aswad, akachinjwa kama anavyochinjwa kuku. Ilipokuwa sasa ile roho inatoka, kana yakhuru kama yakhuru albaqar, akawa anapiga ukelele kama vile ng'ombe anavyopiga kelele. Askari wake wakaja mbio, wanasikia mtume wao anakuwa anatoa sauti ambayo ya ajabu. Wakifika mlangoni wanamuona mkewe yuko pale, akamwambia kuna nini huko? Akamwambia irji'u fa inna nabiyakum yuha ilayhi, rudini, mtume wenu anapewa wahi, ndio maana anaunguruma kiasi hicho. Wakasema la, kumbe wahi unamshukia. Kufa asubuhi kukanadiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Watu wakashangaa, mbona wanasema Muhammad rasulullah, hawamtaji mtume wetu huyu? Kwa hiyo mitume wa uongo anatokea, na watu wengine waliokuwa wamebashiriwa wanachukua nafasi zile, watu wa uongo wanajibashiria kwamba wao ndo watu wale. Basi huyu bwana akatangaza kwamba sala hamna kitu, tusisali tena kwa kuwa fi'lu madhi naqis. Sala inasema inna salata kanat, sala ilikuwa wakati huo ala almu'minina kitaban mawquta. Kisha akasema sasa hivi si wakati tena wa kufanya ibada, ni wakati wa kupumzika, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikujie. Anasema kama yaqini itakujia, maana yake pumzika. Yaqini akaifasiri kwamba ni ile quwwatul iman, imani ya hali ya juu. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ameanza kufanya ibada kuanzia miaka 15 mpaka sasa hivi amekuwa na umri wa miaka 50 60, ana haja kuhangaika sasa astaafu. Kaifanya ibada kama kazi ya kuandikwa mpaka mtu ana retire. Sasa hivi hakuna tena retirement, mtu aende akapumzike, asijipige tena na majavi, hakuna kufanya ibada, hakuna kufunga, kwa sababu yakini kishaipata. Tizama tafsiri ya Qur'ani sahihi, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakujie. Sio yaqini. Yaqin maana yake ni kifo. Qalu, waliulizwa watu walioingia motoni, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Tulikuwa hatusali, tulikuwa hatulishi maskini, tulikuwa tunazama katika maasi pamoja na wenye kuzama, tulikuwa katika hali hiyo mpaka mauti yakatujia. Sio mpaka yakini, imani katujia, mpaka mauti yakatujia katika hali hiyo. Kwa hiyo yule bwana akashindwa kutafsiri kati ya yakini ya mauti na kati ya yakini ya yakini kwamba mtu ana imani kubwa. Kwa hiyo anawapotosha watu. Watu wakaacha kusali, wengine wakaacha kufanya ibada kwa kuwa wamesikia tafsiri mpya za Qur'an. Haya yote tutayajuaje? Lazima tusome. Watoto tuwapeleke madaris, wazee tujishughulishe na kutafuta ukweli. Bila hivyo tutakuja kumsikia Mahdi kesho ameingia Unguja, atapata na wafuasi wake, na yule bila shaka na wafuasi wake. Anasema hii kazi tumetumwa na Mungu kuifanya. Bwana fulani huyu nilipa kazi ya kusomesha Suratul Hadid, huyu nikampa kazi ya kusomesha sura kadha, huyu kadha, kwa sababu Mungu kanipa kazi kubwa. Mungu anamwambia ya Rabbi, nitaiweza mimi kazi hii? Hatukusikia kwamba Mtume anasema Mahdi akija atalalamika, atamwambia ya Rabbi, nitaiweza mimi kazi hii? Atawaita watu au atatangaza kwamba mimi si msomi, wasomi kaeni chonjo mnisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha kitu ila kilichokuwemo katika haki ya kubainishwa na tumekiona.
Kwa hiyo utaweza kujisomea mwenyewe kati ya Mahdi huyu na yule aliotajwa na Bwana Mtume. Yule atakuja atakuwa pamoja na Masihi Dajjal. Huyu sijui Masihi Dajjal tukamtafute wapi? Kama yeye yuko Kilosa, sijui atakuwa Kariakoo au atakuwa Unguja au atakuwa Pemba. Na Masihi Dajjal na Isa ibn Maryama wake wote lazima tuwatafute katika zama hizo. Mwenyezi Mungu atupe falaha na salaha na kheri na najaa, atujalie dini yetu ibakie, aichunge na kuilinda dini hii kutokamana na kila na watu wenye kuitakia mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu Waislamu, insha Allahu taala leo tutawakaf, na mimi nasikitika, insha Allahu Khamis, Jumatano ya leo itakuwa mwisho wetu wa darsa, na Burundi tutakaa nafikiri wiki 2 mpaka wiki 3. Kwa hiyo baadaye tukirudi darsa zitaanza tena kama kawaida. Muwe radhi, msipige pige majungu. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Ya alima sirri minna la ta'tik as-sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. وارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا.